Mimi nikifa wenzangu wataendeleza. Sawa sawa. Na hawa wakifa vijana wetu wataendeleza. Jambo moja ambalo Watanganyika hawajalijua ni kwamba Wazanzibari hatuingii kwenye siasa kwa sababu tu tunataka vyeo, tunataka nini. We have a mission. Tuna lengo letu. Ndio maana wanalalamika. Sema huku bara tumeweza kununua viongozi wa upinzani, lakini Zanzibar haiwezekani. Tumejitahidi sana hawanunuliki. And will never succeed. Kwa sababu viongozi wa Zanzibar na watu wao wana mission. Sawa sawa. Hawataweza hata siku moja kufanikiwa. Dr. Bashir unakubali sana. Sawa waheshimiwa? Sawa. Kwa hivyo nasema jamani, nalosisitiza tu kwamba hawa wako mbioni kutafuta njama na mikakati ya kuweza kutugawa. Hiyo ndiyo mission yao kubwa, mikakati ya kutaka kutugawa. Tusikubali. Tumefika hapa kwa umoja wetu. Hatuna bomu, hatuna mzinga, hatuna bastola, hatuna bunduki. Sema Unguja, nasema tena mkoani, mfaki ridhia basi, mfaki ridhia basi. Jana nikwambia kuna Micheweni, zamani nilikuwa akikupiga kibao na mpozio. Sasa nikwambia akikupiga kibao mpige gumi la kumng'oa pua. Sawa sawa jamani. Sasa hivi ndio spidi yetu hiyo. Wasidhani kwamba tulipokuwa tunavumilia ni kwa sababu ya woga. Si kwa woga. Ilikuwa tunaangalia maslahi ya nchi na wananchi wenyewe. Lakini paka ukimfungia katika chumba ukafunga madirisha na milango, alafu ukampiga, atafanya nini? No, ushafika stage hiyo hapo. Nikisema hivyo, afanya uchochezi, afanya uchochezi. Kwani nimesema watu wapige watu mie?
Amesema.
Na nasema mimi watu kama wataanza, nyinyi malizeni basi. Sijawaambia kama anzeni nyie. Sawa?
Naam.
Mkichokozwa basi mnajua la kufanya. Sawa sawa? Sawa sawa? Basi mmekuwa watu mingia mashetani, huyu mchochezi, huyu baba. Maana mpaka watu ambao kama wazee ambao mimi nadhani kwamba wana busara. Wana busara wazee wa CCM, watu wazima ndio kutegemewa. Nao wameambiwa na nikasemeni nyai kumlani huyu. Kumlani huyu. Na wao wazee nao wako mbio. Mimi mshanisema sana sisi, mshanisema sana. Sana. Na sina kovu hata kidogo. Sina kovu. Kwa hivyo endeleeni kusema. Lakini sasa tunasema kwamba mkifanya ustaarabu, mkitaka siasa za kihuni, mtatukuta sisi ni wahuni zaidi kuliko nyinyi. Sawa sawa. Mtakuta sisi tuko nini wahuni zaidi kuliko nyinyi. Kwa hivyo nasema sijui jumuiya ya vijana wamesema, jumuiya ya wanawake wamesema, viongozi wamesema,
Wazee na wazee
mpaka makamu wa pili wa rais naye kasema. Kwa jina. Kwa jina. Somo yangu. Simuogopi mie. Ala.
Mimi nimekuambia nakuogopa? Unaniogopa? Nilikwambia lini kama mimi unaniogopa? Mimi simuogopi leo wala kesho wala kesho kutwa. Haya bwana, usiniogope. Lakini mbona dalili zinaonyesha unaniogopa? Kwa mdomo huniogopi, lakini dalili zinaonyesha nini? Unaniogopa. Kama hamuniogopi CCM, mlikuwa na sababu gani kutia fitna kwenye chama chetu, mkatupa kwenye chama mkampa Lipumba? Fika stage kuingia kwenye serikali. Sawa sawa. Tukafika stage tukashinda urais wa Zanzibar. Dunia nzima najua. Kikwete na watu wake wakafanya uharamia wao, kaleta majeshi kupindua serikali iliyochaguliwa. Mafanikio makubwa hayo. Ndio maana kwa na kisasi kwamba ile kafu lazima ife, kafu ya Seif. Sasa wameshaiua, lakini namuona Seif yuko pale pale, hata habari hana. Habari hana. Mbona unasema simu yangu nasema haniogopi. Umekula njama. Haniogopi, lakini huyu huyu kashamaliza waganga wote ili kuhakikisha Seif analala kitandani wanakufa. Kwa mamilioni analipa. Mamilioni analipa. Asidhani sijui mimi. Kila mganga anamleta mimi namjua kabisa. Wengine kutoka Nigeria, wengine kutoka wapi? Everyone. Na yote wanayofanya nayajua. Yote. Haniogopi. Sasa mtu muogopi kwani unataka kumuondoa duniani? Nasema mdomo anasema haniogopi, lakini vitendo inaonekana wananiogopa kweli.
Sana tena.
Vitendo vyao ni hivyo. Wakisikia leo nimepinduka, Mwenyezi Mungu kwa roho yetu, watafanya sherehe yao. Na hakika watafanya sherehe. Na mimi nawaambia kila siku somo yangu kwamba mimi nitakufa kwa siku alioandikia Mwenyezi Mungu. Hayo mashetani wenu, majini yenu hawana uwezo wa kunitoa roho. Siku niliotoka India kwa matibabu, pale bwana Nadine wameleta watu ili nikifika tu mimi nianguke. Na mimi nikaona wale watu na kama salamu alaykum,
Wakapinduka wao.
wakapinduka wao. Kwa hivyo haya maneno kama simuogopi, simuogopi si kweli. Kama hutuogopi, leteni mazingira ya usawa, tushindane kwa usawa. Msitumie polisi, msitumie vikosi, msitumie jeshi. Tushindane sisi wanasiasa. Lakini kwa nini mnatumia vyombo vya dola ambavyo kodi zao za kwa mishahara yao mnachanganyia?